Yes, sasa hapa nataka nikuelekeze kitu kabla sijaanza kukata. Nataka nikuelekeze ili upate kuelewa. Hiki kipande cha zipu kipo nyuma, lakini hips zetu zipo huku. Tunaanza vipande vya nyuma kwanza, alafu ndo tunakuja vipande vya nyuma vya chini. Hips hapa. Hii nimepima kwa mfano kama mtu ana tumbo 28, 28, 29 ndo nimetumia hiki kipimo. Hips unakuja unajua hips inchi 9 mpaka inchi 10. Zipu unaweza kaongeza robo inchi moja tu, natumia tu inchi moja. Alafu kutoka kwenye kiungo, yani hapa kiunoni, hapa kwenye kiungo chako ambacho utakuja uanzie kuunga kipande cha juu mpaka kwenye goti waga ni 21. Yani hakikisha inakuwa 21 kwenye goti hapa ili aweze kutembea. Manake hii itabana sana hapa kwenye goti. Ikibana kwenye goti sasa, ukibana sana atashindwa kutembea. Ukichukua hii, unachukua hii kipimo, hiki kipimo cha hapa kwenye tumbo nimeleta hapa kwenye goti. Nimeleta hapa kwenye goti, kipimo cha hapa mpaka kwenye goti nimeleta, ila nimepunguza kidogo ili kusudi kwamba ukikata nguo yako iweze kumpendeza mteja. Hii hapa front, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii ndo tausi ambayo inamwaga huko nyuma. Hii tausi inakatwa kwa vipande vya nyuma tu. Kwa kama kitambaa chako ni kikubwa, unaweza ukaiongeza, yani ni wewe tu unaweza ukaiongeza upana, yani ukaileta hata hivi, ili mradi kwamba ikikaa ikae vizuri. Sawa? Hips hizi hapa, yani hips zinakuwa nyuma. Ili zipu yani tausi yetu ipo kipande cha nyuma, yani vipande vya nyuma viwili. Ndio maana unaanza kukata vipande vya nyuma kwanza, ndio unakuja vya mbele. Alafu hapa kwenye viungio hapa, yani kwenye hips, maungio hapo kwenye hips hapa. Hapa hatushepu chochote kwa sababu vile vipande vya mbele ndio tutakuja tuvitengeneze, vitakaa vizuri. Kwa hiyo nataka nikukatie uone jinsi utakavyokuwa umeiunga. Naanza kukata sasa, natoa hii utakavyokuwa umeiunga. Utakavyokuwa umeiunga. Utakavyokuwa umeiunga. Yaani huu upana wa huku chini, kama kitambaa chako kinaruhusu, unaweza ukaweka hata kikubwa. Yaani ni tani yako tu, ili mradi kama mteja akakuletea kikubwa, unaweza ukaweka kikubwa zaidi. Yeah. Hii huku ni hips. Hizi hips ndio zinakaa pembeni. Zinakaa pembeni hivi. Zinakaa pembeni hivi. Hapa. Hapa nimekata. Umeona kipande kilivyokaa? Ina maana hapa ndio panasababisha ile kipande cha nyuma kinamwaga hapa. Leta aone vizuri. Hapa. Hapa ndio panasababisha kile kimwago, yani kile kinachomwaga nyuma kile ndio kinamwaga vizuri. Hii hapa front ya. Hips hii hapa. Alafu vipande vyetu vya zipu hivi hapa. Sasa nataka nikuelekeze kwa jinsi itakavyokuwa umeiunga, afu ndo tutakuja tukate vipande vya mbele.